Kama ulikuwa unadhani mitihani ya upimaji wa kitaifa ni kwa ajili ya darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, cha 4 na cha 6 pekee, basi ongezea darasa la pili, kwani kuanzia mwaka huu 2025 wanakwenda kuanza mitihani yao ya upimaji wa kitaifa, na hivi tunavyoongea ratiba imeshatoka. Kwa mujibu wa ratiba hiyo iliyotolewa na Baraza la Mitihani NECTA, mitihani hiyo inatarajia kuanza Novemba 18, 2025.
Upimaji wa kitaifa wa wanafunzi wa darasa la pili ni mchakato wa kutathmini na kupima kiwango cha umahiri wa stadi za kujifunza, za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa wanafunzi wa darasa la pili nchini kote.
Upimaji huo huwa na lengo la kubaini maendeleo katika kujifunza na kutoa mrejesho kwa wazazi, walimu na watunga sera ili kuboresha ujifunzaji.
Je, ungependa kufahamu mwanafunzi wako au mtoto wako wa darasa la pili ataanza na mtihani gani? Twende pamoja katika uchambuzi wa ratiba hii na Nukta TV.
Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na NECTA, upimaji utaanza siku ya Jumanne, Novemba 18, 2025, ambapo saa 2 kamili mpaka saa 2 na dakika 40 asubuhi watahiniwa watapimwa kwa kuandika stadi za msingi za lugha ya Kiingereza na baadaye kufuatiwa na mapumziko ya saa 1. Saa 3 na dakika 40 mpaka saa 4 na nusu watahiniwa watamaliza siku yao kwa kupimwa stadi za kuhesabu. Upimaji utaendelea siku ya Jumatano, Novemba 19, 2025 na kumalizika siku ya Alhamis, Novemba 20, 2025, ambapo kwa mujibu wa ratiba hiyo siku zote mbili watahiniwa watapimwa stadi ya kusoma kwa muda wa saa 3 kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 5 kamili asubuhi. Hii si mara ya kwanza kwa wanafunzi wa darasa la pili kufanyiwa upimaji. NECTA ilianza kufanya upimaji wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa wanafunzi wa darasa la pili mnamo mwaka 2015. Upimaji huo ulifanyika kwa sampuli ukizingatia kanda za kielimu na kujumuisha sampuli za shule zinazotumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza kufundishia. Kuanzia mwaka 2019, upimaji ulihusisha shule za serikali pekee zinazotumia lugha ya Kiswahili kufundisha ambazo ziliteuliwa kwa kutumia njia ya sampuli nasibu kutoka katika kila halmashauri. Kutokana na maboresho yaliyofanyika kwenye sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo ya mwaka 2023 ilisisitiza kuimarisha upimaji na tathmini ya maendeleo ya wanafunzi na hivyo kufanya NECTA kuamua upimaji kwa wanafunzi wote kitaifa ngazi ya shule kuanza kufanyika kuanzia mwaka huu wa 2025.
Nukta TV,